Moving forward, Trans Nzoia Governor George Natembeya and his Homa Bay counterpart Gladys Wanga have been rated as the best performing governors just over a year after taking the reins of power in their respective counties. Bungoma Governor Kenneth Lusaka has been rated the best in Western Region with 58%. Felix Wanjala spoke to a session of Bungoma residents on the latest survey. Let's listen in.
It's just over a year Trans Nzoia Governor George Natembeya and his Homa Bay counterpart Gladys Wanga rated as the best performing governors in their counties. This is a survey released by Infotrack showing the two tying with 70% each. The survey shows West Pokot Governor Simon Kachapin gaining 67%. Other governors on top is Simba Arati of Kisii with 64%, Irungu Kang'ata of Murang'a, Jeremiah Lomorukai of Turkana both having 64%, Kawira Mwangaza and Makueni Governor Mutula Kilonzo Jr., Wesley Rotich of Elgeyo Marakwet, Julius Malombe of Kitui, Cecily Mbarire of Embu, Patrick Ole Ntutu of Narok County, all having 63% and 62%. Among the most improved counties are Homa Bay and Trans Nzoia, Meru County, Samburu together with the Kitui County. These counties were in position 45 and 42 in 2020, now in position 1 in 2023. Mombasa Governor Abdulswamad Nassir leads with 57 in the coastal region. Mohamed Khalif of Mandera leads in northeastern with 61%. Eastern Region Governor Mutula Kilonzo Jr. leads with 64%. Central Region Irungu Kang'ata of Murang'a leads with 64%. Governor Kenneth Lusaka is the best performing in Western Region with 58%, and residents from Bungoma County had mixed reaction about the survey.
At least Lusaka anaweza mpea kama 60% amejaribu, lakini pia tunaomba aendelee kuangalia zaidi. Sisi kama watu ya matatu akuja akae karibu na sisi.
Fanya na Bungoma Bus Park. Kulingana na information ambayo tumepata kwamba gavana wetu Lusaka ameperform, ndio anafanya. Lakini tukija katika mashinani, mimi binafsi kama mkazi wa Bungoma, barabara zetu, gavana ambaye alitoka Mheshimiwa Wangamati alianzisha barabara kuu dual carriage. Lakini sasa mkubwa wetu ambaye yuko sasa, tunatarajia pengine akishachukua mamlaka hiyo barabara ataifanya ama ataikarabati.
Hii muhula wa pili gavana hakuna kazi yenye aka anatenda Bungoma kusema kweli. Mabarabara ni chafu. Tauni yenyewe ni tauni yenye inafaa waweke lami kwa kila barabara. Lakini yeye unakuta ameweka barabara ya udongo na anaenda kuweka picha yake ati Gavana Lusaka. Kweli kwa wakati huu Lusaka tena ni mtu wa kuunda barabara ya udongo? Alafu anasema Gavana Lusaka kwa hiyo barabara. Sasa kazi yake, utenda kazi yake imerudi nyuma.
Felix Wanjala, News Outlook, Tandao TV.